Kwa nini kilio cha mlemavu huwa kinaangukia sikio la kufa?
Sina msaada kunisaidia, maanake wazazi walifariki. Sasa si mlemavu mimi peke yangu, tuko kama watu wanne wazima katika family sijui. Sasa mimi niko na shida, mimi nilikuwa nataka jambo lilitatuliwe mimi.
Hili ndilo swali ambalo kina mama hawa wanaoishi na ulemavu wamekuwa wakijiuliza kufuatia kile wanachokidai kuwa ni dhiki na mateso wanayopitia. Al Shifaa TV imelizamia swala hili baada ya kugundua kuwa baadhi ya wafanyikazi katika karakana ya Bombolulu wamesimamishwa kazi mwaka wa 2011, 2012 na 2020 mtawalia, kama anavyotueleza Mama Grace Care.
Majina naitwa Grace Care, mkaaji wa Bombolulu Workshop for the Handicapped. Niliajiriwa hapa tokea 1988 mwezi wa 9, na nilikuwa nafanya tailoring, nikaumia mguu kidogo, nikabadilishwa nikaenda showroom. Alafu nikabadilishwa tena vitina vitina, mambo ya hapa na pale, nikapelekwa jewelry workshop. Mwenye alikuwa anasimamia workshop ya jewelry alikuwa anatuharash sana, kwa sababu usipompatia mapeni hakupatii kazi. Na sasa ikachangia kwetu kufutwa kazi, maanake tulipoenda kwa msimamizi mwenye alikuwa anatusimamia Esther Mwanyama, nilipoenda kwake kumuuliza akatuambia ati wewe Grace, kwanza mnasumbua Bombolulu sana, na anashika kiuno chake na kuhakikishia wakati huu mnaenda, na tulikuwa hatujui kama tunaenda. Kukaa wiki moja ndio tukapata mabarua ya kwamba tunapewa redundancy.
Tulitaka kujua sababu ambazo zilipelekea usimamizi wa Bombolulu Workshop kuchukua hatua kama hizo, na huyu hapa mkurugenzi wa shirika la kusimamia walemavu la APDK tawi la Bombolulu Workshop, Derrick Adea.
Ili si shirika la kulea walemavu na kuwaweka pale permanent mpaka kufie pale. Ni shirika la kutransit watu. Sasa ukipewa kama permanency kikazi, mimi na ama mtu mwingine kama umeajiriwa permanent, wakati ambao unafanyiwa redundancy unakuwa cancelled, na lazima hizo miaka zote umefanya ukuwa umejipanga mwenyewe, kwa sababu si watoto. So APDK inaelewa our association with them is work. That is why they are in the union and that is why we in the FKE. Kuna wale ambao wako pale wamepewa permanent. Permanent ni ule mtu anafanya kazi mpaka, kama ni mlemavu anafanya mpaka 65, kama ni able bodied anafanya mpaka 60. Na kuna wale ambao wako na contract na kuna wale ambao ni vibarua. Sasa unaona hawa kuna wale ambao wanakuja wanafanyiwa, wako na miguu matege, vitu kama hizo, wanakwenda Port Reitz kama ni watoto. Wakishakuwa kubwa, kuna wale watakiwi kwao pia wanakaa paka Port Reitz, ama wanakuja kama wakubwa, wanapelekwa Likoni, wanajifundisha kutengeneza hizo mbao nini nini. Wakitoka pale wanafundishwa, wanapewa kazi, kama ni contract ya miaka 2 3, ama kama unapewa permanent pia unapewa hivyo permanent. Kitambo ilikuwa permanent, wanakaa permanent but kikazi, kwa sababu file zao ziko hapa na kila kitu iko hapa na zingine ziko Nairobi. Jambo ambalo lilifanya wa kwanza wakaenda nyumbani ni ukosefu wa pesa. So it is the prerogative of the organization. Nyumba ni, it's a private organization. Tuelewane kwanza hapo, it's a private organization. Wanaweza amua tunapangisha ama tupangishi. Na sasa kupangisha ni lazima isaidie pia wale ambao wako pale, sababu kama saizi kuna wale ambao hawajalipwa miezi 3, na kitu ambacho kinasaidia ni hiyo rent kidogo inakuja. Sasa ile swala ambalo wanasema walikuja wakajengewa nyumba ni walemavu, hiyo ni propaganda na ni porojo. It's an organization and they can decide what will be housing. Ndio maana wale ambao wako kwa payroll wanakatwa housing allowance. So we can decide to give them housing allowance wakae nje na warent, nyumba zote ziko hapa.
Hata hivyo, kwa mama huyu ambaye anaishi na ulemavu Bi Taisir, hatua hiyo ilikuja ghafla mno, kwani mshahara waliokuwa wakipokea Haukuweza kutosheleza kimahitaji na kiinua mgongo walichopangiwa kulipwa hawakukubaliana nacho.
Niliandikwa 1988 mwezi wa 9. Nilifanya kama nikafundishwa, nikawa fundi wa kutengeneza shanga, vipuli, na mwishowe nikaekwa kwa parking. Kwa tukifanya hiyo hiyo piece kwa lazima utake usitake. Hata mara nyingine watu kabahasha nil weza kuwapata pesa wale walikuwa ofisini, nyinyi mkipata ni bahasha nil, kwa sababu hukufikisha kiwango hiyo pesa. Na sisi hiyo kesi ya wale imeshinda, lakini imekanyagiwa kwa sababu mnyonge hana haki, na sidhani Kenya hii kama mlemavu yuwapata haki kweli. Manake kesi nyingi za walemavu hazijapitishwa vizuri, zadhulumiwa tu, ikifika mwisho twadhulumiwa. Na hapa ni mahali petu, mpa walemavu, shamba ni letu, tumenunua na pesa zetu. Wale founder walinunua na pesa zile interest walizopata wamenunua. Tukijiringia hapa ni petu, lakini amekuja huyo Sefat, amekuja tunyanyasa. Na mimi nashangaa katika serikali hii ya Kenya, mzungu aje kunyanyashe wewe ndani ya nchi yako, na kuna Mwafrika kweli huenda Ulaya akanyanyasa wazungu, hukubalika. Na mbona serikali yetu imenyamaza kimya? Watakasema Uhuru hajasikia haya mambo yetu, ama Gavana Joho hajasikia haya mambo yetu. Mbona sisi tunalia? Mimi nasikia uchungu, yani hata nitakufa na uchungu ndani ya roho, kwa sababu hii haki bado hatujapata na hatutaipata. Sidhani kama tutapata hii haki. Kuna haki za binadamu, kuna haki za mlemavu, kuna haki za mama. Na hao kina mama, ingekuwa ni mama wa Nairobi wangetoka, hii Kenya ingetikisika, mpaka rais angetoka akaja akawatetea, ama ni mama mzima. Lakini ni mimi mlemavu kutoka 2011 mpaka sasa natetea haki yangu, na kupata sipati, na kulipwa silipwi, nateseka na watoto, nateseka na njaa, nateseka na kila kitu, na hati najiringia ni Mkenya. Na National Council ni shirika la walemavu ambao lingekaa chini likaja tukakaa round table tukatetea haki za walemavu. Watakasema National Council haijapata hii habari. Na kwa nini sisi hatupati haki na haki za binadamu? Kwa nini sisi hatupati hii haki? Kwa nini? Sasa kwa sababu mtu ashinda mara nyingine siku 2, siku 3 bila hata kutia kitu mdomoni, akaamua aende aombe, kila atakachopata atakuja kula na watoto wake. Hata wengine wameachishwa skuli, hawaendi skuli watoto.
Kulingana na kina mama hawa wanaoishi na ulemavu, kiinua mgongo walichoahidiwa kupewa ni takriban 100,000, jambo ambalo wameonesha kuwasikitisha mno, huku wakisema hawakukubaliana kuchukua hundi hiyo kwa kile walichokitaja kuwa hakikulingana na jasho ambalo wametoa katika kuimarisha shirika hilo miaka ambayo wamehudumia shirika hilo.
Redundancy. Na hiyo redundancy hatukuelewana kabisa, kwa sababu tulipeleka malalamishi yetu kwa watu wa union, na nafikiri watu wa union ndio walichangia haya maneno, kwa sababu tulienda kwa union tukashinda kesi, tukaenda kwa leba. Hata barua yetu ya leba ndio hii, hatukukubaliana na both parties. Sasa hii ndio walikuwa apeleke hii kesi yetu kotini, lakini hawakupeleka up to date. Sisi tunaendelea tu kukaa hapa na hatujui ni lini tutalipwa, lakini walituandikia package ya 100,000 sisi sote. Sasa unashindwa 100,000 utaenda nayo wapi? Sisi wengine hatukuchukua na wengine walichukua, wale walichukua washakufa tayari. Na sisi tulienda kotini tukasimamisha, sababu walikuwa wanataka kututoa kwa hizi manyumba. Na hizi nyumba zilijengwa na well wishers, si za APDK. Sasa ndio wakili akasimamisha tukae kwa manyumba. Sasa vile tulikataa hizo check, hawajawahi kutuita kwa nini tulikataa kusign. Kwa sababu gani? Na maisha ya sasa 100,000 utaenda nayo wapi? Na tuko na mafamilia, hujijui utaanzia wapi. Sasa hiyo ndio ilifanya sisi tukatae, tukakaa hapa hapa mpaka saa hii.
Sasa hiyo kudeha, wakati walifanya hiyo hesabu yao hawakuwa na kudeha, Walifanya peke yao, siwezi kujua kama walikuwa na kudea ama walikuwa peke yao, siwezi kujua. Lakini karatasi ndizo hizo, msaini pesa zenu, mwende mkajiendeleze maisha yenu. Ndio mimi nikasema mimi naitwa sichukui pesa. Sichukui.
Kwa upande wa usimamizi, Bwana Adea alikana kauli hiyo, huku akitueleza kuwa hundi walizopewa zilitegemea muda ambao wamehudumia shirika hilo. Kwa upande huo alikuwa na haya ya kusema.
Sasa unajua wale walipewa kwanza, si ati walipewa cheki wakakataa. It was not our mistake. So for us, we want to deal with the ones who took first. Then the 6 or 7 who refused to take that money, we have a dialogue. We want to follow the right way. We don't do things that way. We have prerogative to evict the ones who took money, then the ones who will not take money. We will not pay them. We will not clear them. So we need to see how we can part ways, or if they stay, they pay rent. Because this is not die. This is a business place. It's a social economic enterprise. That is one thing people should understand. Wale ambao wakubaliana na hiyo offer, kuna kwanza group mbili. Kuna wale ambao walichukua pesa na faili zao ndizo ziko hapa, tuwashughulikia. Wale tunataka tuwapatie eviction letters waende. Wale ambao sita hawakukubaliana na offers, we want to see how we can talk to them because the organization is suffering. Na shirika linaumia, wale ambao wanafanya kazi hapa wapati pesa. Wamekalia nyumba kama 35. Mtu mmoja ako na room 3 na organization haina mshahara ya kulipa watu. So from the board mpaka chini we have agreed is wale ambao walichukua pesa, file barua ziko hapa, signing zetu ziko hapa, check ambazo walichukua ziko hapa. Watu kama 10 walichukua pesa wakasema wanatoka kwa nyumba. Wale we just going to give them eviction letters, it is the process. Wale ambao sita hawakuchukua, we will not force them. We want to talk to them politely. We get an arbitrator and see how to help each other.
Wapiganapo ndovu, nyasi huwa taabani. Ni dhahiri shairi kuwa mvutano huu ambao umeendelea kwa zaidi ya miaka 10 sasa umeathiri pakubwa maisha ya kina mama hawa kimapato na hata hali ya kiafya, kwani kufikia sasa hawana msaada wowote wanaopata ili kujikimu maisha yao.
Mimi nilikuwa niko leave mwezi wa 4 kwenda nyumbani, niliporudi ambapo basi Mwanakombo kuna redundancy imetokea. Kasa imetoka vipi? Ambapo basi kuna redundancy. Wewe ndio hata huko kwenye hiyo group. Mimi nikasema redundancy, kwani ni pesa ngapi tutapewa? Sijui, hatujui kama ni pesa ngapi. Ilipofika mwisho tukapaa fomu zetu, karatasi zetu, tukaangalia fomu yangu kaona ni 100,000. Nikasema 100,000 itanifanya nini? Mlemavu mimi. Sikuongea na mtu mwingine. Nikapata moja wa union. Nikamwelezea, nikamwambia baba, hebu nisomee hii karatasi yangu, sikuelewa vizuri. Nimeona lakini sikuelewa vizuri. Akasema mama, hii ndio pesa ambayo umepewa Bombolulu, uende ukajimudu nayo kimaisha. Nikasema mimi siwezi kuchukua hii pesa. Sichukui hii pesa, naitwa sichukui. Maybe aongeze pesa, lakini hii mimi sichukui. Haki hii mimi siwezi kuchukua. Nimefanya kazi na wanipa 100,000, nifanye nini? Nipeleke wapi? Nikasema hii siwezi kuchukua paka dakika hii. Na sikuongea kwa mtu mwingine, nikamwambia mwenzangu mimi sikuchukua. Mimi mwenyewe nilikataa hiyo haki, ilikuwa ni kidogo. Pesa ilikuwa ni kidogo sana, haikunimudu kabisa. Hasa wale waliochukua pesa wanalia. Hata ni heri mimi ambaye sikuchukua, lakini najua kuna haki yangu, nikishaididia ile haki nitaipata, kuliko yule ambaye alichukua. Sidhani kama atapata hiyo haki, siwezi, hawezi. Lakini leo hii marais wanaochaguliwa hawajui walemavu wao, wamebaki wakila pesa peke yao. Basi wakae wakijua kuna Kenya ina walemavu. Wakae wakijua kuna walemavu wa kutambaa, kuna walemavu ambao hawaoni, kuna walemavu ambao hawasikii na hawaongei. Akakijua hata kama yuaenda mwaka huu ndio mwaka wake ndio wa mwisho, lakini ajue kuna Kuna walemavu.
Kwenda pesa ni hospitalini ni pesa, na hatuna pesa, na tumeishi hivi hivi, kula ni shida, kila kitu ni shida. Hasa hivi tumekwama kabisa hapa Bombolulu, tunatakana tulipwe tuweze kuondoka, na tuwezi hatulipwi kwa sababu tuliambiwa kwamba wao wamekaa kwa majumba kutaka kuchukua pesa, na wakae hapo kwa majumba wataondolewa na njaa wenyewe, watakufa na njaa na wataondoka wenyewe polepole, na si bado tuko, maana Mungu bado yuko pamoja nasi. Na tunaomba sasa, sisi tumechoka hapa tulipo, tunataka tulipwe pesa zetu sisi tuondoke, kama ni kuondoka ama tutafanya nini, tulipwe pesa zetu. Nimechoka ile kwa hata sasa sina, sijui niseme nini. Na hali za kila mtu ana hali zake zile anazo, ana vile anajisikia. Mimi sasa hivi wasijisikii vizuri, na sijui nifanye nijisaidie na nini ndio niweze kuchekwa vizuri, nionekane nina shida gani katika mwili. Sasa mimi naomba zaidi ya yote, tunaomba sisi tunataka kulipwa, mambo yetu yajulikane, yalipwe. Na huyu kama vile tulivyosema, amesema kuhusu serikali ya zamani, oh yes, ilikuwa inasaidia, inajali walemavu, kwa sababu Moi aliweza kufika hapa, aliweza kufika hapa kwetu Bombolulu Workshops na kuona wakati wa El Nino kumekuwa kwaje, kumeharibika nini, alifika hapa hata mara mbili. Sasa na tunashangaa si serikali ya leo haijali mlemavu. Tuko hapa tukipeleka mambo yetu kule tunaambiwa kwamba wao washalipwa, kwa sababu kuna baadhi wengine washalipwa, wao pia wana shida hata kama walilipwa wako kwa shida, na maana 100,000 itapeleka mtu wapi? Wako na shida vile vitu, tuko na shida si sote. Sasa tunaambiwa tukipeleka shida zetu mahali tunaambiwa washalipwa. Kwa hivyo kazi shida zetu hawa hazichukulii maanani na kujulikana kwamba wakuja kuangaliwa ni shida hii ni ya kivipi. Mambo yetu akisikika yanadharauliwa, inaambiwa kwamba wao wanasemekana washalipwa na hawataki kutoka hapo Bombolulu Workshop. Kuna watu sisi hatujalipwa hapa, kuna watu hatujachukua kabisa pesa. Tunahitaji kulipwa pesa zetu tupo ili tuweze kujisaidia, na si pesa 100,000 ile wametupa haiwezi msaidia mtu kitu chochote hiyo 100,000.
Hata hivyo, kina mama hawa bado wanaendelea kushikilia msimamo wao hadi pale zitakapoongezwa pesa, kwani wanasema kuwa waliopokea pesa zao kwa sasa bado maisha yao hayajabadilika na wanazidi kupata tabu, jambo ambalo limepelekea baadhi yao kurudi barabarani kama ombaomba.
Ni hivyo hivyo tuhangaika, mara nyingine tufanye biashara zianguke. Hasa hii ilivyokuja hii mambo ya corona, ndio biashara zimeanguka kabisa. Ajua yeye ni Mungu. Mara nyingine tuomba kwa simu, tafadhali nisaidie, hata kama na 200, sina chakula na watoto. Ndio wengine wenzetu wameenda barabarani. Ukipita pale Sabasaba utawaona wengine ni blind haswa, walikuwa wako hapa ambao wapata mshahara wake wala na wanao wastirika, hakuna jua hii aibu. Lakini sasa wako barabarani na wakishikwa, mara nyingine siku moja waliletwa hapa ama wapelekwa kotini, wewe waomba. Sasa atafanyaje? Heri kuomba kuliko kwenda kuiba, ama sivyo?
Hati tukizungumza kama shida kama hizi tunazozifesi hapa, tunazozipata hapa. Sasa zikishakuwa zimekuwa hewani kusikika kila mahali, zikishawafikia hao ambao ni wenyewe wakubwa wakurugenzi, wana hawataki, wanaona tunaambiwa tunaharibu jina la hapa mahali workshop. Sasa wanachukuliwa wengine, wanachaguliwa wengine, wapelekwa kwa vyombo vya habari wakanushe maneno kama haya yetu tuliyozungumza. Kama maneno haya yaambiwe ni uongo, si sawa hayo yaliyozungumzwa. Hiyo jambo liko hapa hapa pia. Na tunaumia, hata walio workshop hana lolote, wanaumia, hawana maana chochote, wani ni kazi na mtu huna hata nyumba, huna nini, huna nini. Na project hii vile ilivyokuwa, ilikuwa ni tuinue, tulifikiri itatuinua kila mlemavu awe na mahali kwake, kama utakuwa umeretire, kama ni nini, lakini vilivyoenda na unyanyasaji Tumebaki sisi, hakuna hata mlemavu alifanya kazi katika hii project hii ambaye anaweza kuhesabu kama watu watano ambao wako na maisha yao, ambao wanaweza jimudu kufundisha watoto wao kula bila shida.
Walienda nje na wako mabarabarani wengine, na vile walitoka ndio hao wamama unaona wanachungulia ni wapangaji. Na hizi nyumba tulikuwa hatulipi. Sasa wameleta wapangaji wanalipa.
Kilio cha kina mama hawa bado hakijapata wa kuwasikiza, kwani kina mama hawa wanadai kutafuta usaidizi katika mashirika tofauti pamoja na viongozi wa serikali, lakini wakaambulia patupu, huku wakitaka kubainishiwa ni nani haswa mmiliki halali wa shirika hili.
Sababu hii workshop, Bombolulu workshop, Kenya mzima hii ndio workshop ya kuchukua walemavu kuliko tuende hata title deed ya hapa hii shamba hii iko na mlemavu mwenyewe na alitolewa hapa, ako pale posta anaitwa Swale, ako na title deed ya hii shamba na ni ekari 12. Lakini mzungu yule ambaye alikuwa anatusimamia anaitwa Hubert Seifert ndio anatunyanyasa na akaglabu hii shamba. Sasa wale ambao walemavu walitolewa wameleta wapangaji, na hii workshop ilikuwa meant for the disabled. Sasa ndio tunashindwa sisi walemavu, tukienda barabarani tunaambiwa tunaharibu mazingira, na hapa ndio inatakana tufanye kazi yetu na tuishi hapa, maanake hizi nyumba ni za well wishers. Tunaomba serikali iingilie hii kitu. Mheshimiwa wetu Uhuru Kenyatta, president wetu, ajue hii jambo kabisa, atuokoe katika hii janga.
Aidha, wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho kusikiliza kilio chao na kuwafuta machozi.
Sasa sisi tunaomba serikali, Uhuru wetu huyo tulimchagua na kura zetu, tukitambaa kwenye wheelchair, tunapatia nani ambaye atachaguliwa Uhuru, tukamweka pale Uhuru. Leo hii sasa yule Uhuru hasikizi zile taarifa zikikuwa zinaongelewa, akasema kuna walemavu.
Mheshimiwa Uhuru, hii kitu asikie kabisa, atuokoe sisi walemavu, tuko na shida. Hata wale walichukua wako na shida mpaka leo. Sasa tunashindwa tutaelekea wapi? Matumizi pia ni shida, jinsi ya kujimudu. Ndio wenzetu hata wameenda kule Sabasaba wanaomba mpaka saa hii. Ndio unatuona tuko hapa wachache, na wengine wamepeleka watoto skuli.
Na mama huyu alishindwa kuzuia uchungu wake kutokana na dhiki anayopitia baada ya kusimamishwa kazi katika eneo la Bombolulu Workshop.
Kilio cha Hilda na wenzake watatu ni mojawapo tu ya njia za kuweza kupaza sauti ya kile wanachohisi ndani ya mioyo yao na kulilia haki iweze kufanyika kutokamana na matatizo ambayo hadi kufikia sasa wanazidi kupitia, ikiwa ni pamoja na kupata ile fidia yao ama kile kiinua mgongo chao ambacho wanahisi kwamba iwapo basi mahesabu yataweza kupigwa vizuri, watakuwa wamepata hali za kuweza kuanza maisha na kuwapisha wenzao kuja katika sehemu hino. Lakini kwa sasa wanasema hali sio hali, na hivyo basi wanaitaka serikali na viongozi husika kusikiza kilio hichi na kuweza kuhakikisha kwamba haki kama ilivyo haki imeweza kuwafikia wao na wenzao ambao kwa sasa hawapo nao. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.